Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, المبعوث رحمة للعالمين. أتم الله به مكارم الأخلاق ومحاسنها، وكان حبيبنا صلى الله عليه وسلم قرآنا يمشي بين الناس، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، واصفا لنبيه محمد صلى الله عليه وسلم: وإنك لعلى خلق عظيم. وقال حبيبنا المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم: إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. وقال أيضا: إن أحبكم إلي وأقربكم مني مجلسا يوم القيامة أحسنكم أخلاقا. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwamba ametuwezesha kuonana na kuiona siku hii ya leo. Ni wangapi wangapi ambao kwamba walitamani kuiona siku kama hii ya leo lakini hawakuweza kuiona? Ni wangapi wangapi ambao wametamani kufika sehemu kama hii lakini kwa dhurufu mbalimbali hawakuweza kufika? Kwa hiyo si ujanja wetu wala si uweza wetu, bali ni taufiki yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na baada pia ya kupeleka rehema na amani kwa kiongozi wetu, mwalimu wetu, qudwa yetu, naye si mwingine ila ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na ni wajibu tunapomshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam awe atingike ndani. Na hatukuanza sisi, ameanza mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumwandamiza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyuma yake. Na mahali shahid ni katika tauhidi yetu la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kwa hiyo tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mtume iko nyuma. Ama maudhui ya leo insha Allah kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Ta'ala tutazungumzia kuhusu jambo muhimu sana ambalo limepotea katika jamii, na jambo hili ni jambo kubwa sana ambalo kwamba humpelekea mtu akapata daraja ya juu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na jambo hili kwa huzuni limepotea kwa jamii zote, si Waislamu na si dini nyingine, si wakubwa si wadogo, si wenye uweza wala maskini. Wengi tumeacha kitu kama hiki, nacho si kingine ila ni maudhui yanayojiri katika mazungumzo ya al-akhlaq, tabia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika Al-Qur'an Al-Karim, Kumwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumsifia akimwambia, wa innaka la ala khuluqin adhim, hakika yako wewe Muhammad uko juu ya tabia njema. Kabla hatujaendelea kuelezea, kwanza tupate mafuhumu ya al-akhlaq. Wanazuoni wanatuambia nini kuhusu al-akhlaq? Neno al-akhlaq ni jamu, wingi, mufradi yake ni al-khuluq, na katika al-khuluq kuna maneno mawili, kuna al-khuluq kha ikiingia dhamma na kuna al-khalqu kha ikiingia fatha. Katika herufi hili neno zimefanana, lakini kuna pahali zimepishana. Al-khuluq ya kwanza ina dhamma katika kha na ya pili ina fatha katika kha, utasema al-khalqu. Kwa hiyo al-khuluq ni mufrad ya al-akhlaq na al-khalqu ni mufrad ya al-khalaiq. Sasa al-akhlaq ni tabia nyingi, mufrad yake ambayo ni al-khuluq, na haiwezi kupatikana al-khuluq peke yake mpaka iandamane na al-khalqu. Unaweza kuwa na al-khalqu lakini ukakosa al-khuluq. Tuangalie wanazuoni watuambiaje katika suala kama hili. Kuna baadhi wanatuambia kwamba al-khuluq ambayo ni tabia kilugha wanasema ni asajia, tabia, na wengine wakwambia ni adini. Kwa mfano Ibn al-Qayyim anasema ad-dinu kulluhu khuluqun faman faqaqa fi ad-dini faman faqaqa fi al-khuluqi faqad faqaqa fi ad-din. Ad-dinu, dini, maana mfumo wa maisha yako ambayo unaishi yataka yaishi katika mwenendo mzuri. Kwa hiyo ad-dinu kulluhu khuluqun, hii dini yetu mfumo wake wote ni tabia nzuri. Faman faqaka fil khuluqi, basi yule ambaye kwamba atakushinda kwa tabia, faqad faqaka fi din, huyo amekuzidi katika upande wa dini. Kwa hiyo tukiangalia kwanza, al-khuluqu ni dini, ina maana bila tabia dini yako haijakamilika. Na al-khuluqu ni tabia ambayo kwamba yatoka katika nafsi yako, wala si tabia ya kuiga. Kisha al-khalqu ni lile umbile lako unalolifanyia zile tabia. Kwa hiyo baada ya kushikamana viungo vyako na mwili wako na tabia njema, itaingia al-khuluqu moja kwa moja. Kwa hiyo zikipatana hizi mbili, al-khuluqu wal-khalqu, unakuwa ni insanu kamil, mwanadamu kamili ambaye kwamba unaweza kuishi na watu wa aina yoyote. Kuna yule mmoja asema, katika ulimwengu watu wanasoma namna ya kusoma, lakini kuna kitu kimoja ambacho kwamba hawajawahi kufikia malengo mpaka leo, si katika vyuo vikuu, si katika makoleji, nalo si lingine ila ni tabia nzuri. Akatoa sababu, unaweza kumwona mtu barabarani akona makaratasi uchafu, lakini ana heshima yake na adabu na tabia nzuri, hakusoma. Na unaweza kumwona mtu amevaa suti na tai, lakini tabia hana. Kwa hiyo huyu mashallah ana khalq, umbile, mandhari yake ni nzuri, lakini kuna kitu amekosa, dini haimthamini. Kwa hiyo ukitaka kuwa insanu kamil, ni lazima ukusanye zote mbili, alkhalqu walkhuluq.
Katika aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomsifia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama akimwambia wa innaka la ala khuluqin adhim, hakika yako wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama upo juu ya tabia nzuri. Na katika hii kauli wa innaka la ala khuluqin adhim, wanazuoni kila mmoja aelezea kwa ufahamu wake, yapo masala marefu katika aya kama hii. Ukiangalia mwanzo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametumia neno wa innaka, kisha kaja la ala khuluqin adhim. Wa innaka ni katika herufi za taakid, kutilia mkazo. La ala, kuna lam. Kisha baada ya yote haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sifa anaoelezea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam hakuileta kwa njia ya maarifa kuonyesha kwamba katika tabia fulani wewe uko juu zaidi. Hapana, akaileta kwa njia ya nakira. Na uhodari wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumsifia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni shahada kubwa ambayo kwamba hakuna msomi yeyote ambaye kwamba aweza kufikia. Tuangalie mimi na wewe tunapomsifu mwanadamu, utamsifu kulingamana na tabia zake ambazo kwamba unazifahamu ama umemuona akizifanya, lakini kuna baadhi ya tabia ambazo kwamba amezifisha wewe huwezi kuzijua. Kwa hiyo utamsifu kulingamana na zile tabia ambazo kwamba wewe unaziona. Kwa hiyo hajafikia katika upeo la ala khuluqin adhim. Kisha tuangalie yule ambaye kwamba anamsifu mwanadamu ni mimi na wewe, sifa ni moja, sote wanadamu tuna sifa kuteleza. Kwa hiyo hata ukamsifu mtu kiasi gani, huwezi kufikia upeo wa hadhi ya kumsifu. Na pia vile vile wanadamu wana tabia, akikusifu leo basi iko siku atakuja kukuponda. Lakini angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasifiwa na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sifa gani? Ya tabia nzuri katika kila nyanja. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa na tabia nzuri. Ndio Mtume Muhammad alaihi salatu wasallam asema, inna ahabbakum ilayya wa aqrabukum majlisan minni yawma alqiyamati ahsanukum akhlaqa, hakika yule ambaye kwamba anapendeza zaidi kwangu mimi, wa aqrabukum minni majlisan yawma alqiyamati, na yule ambaye kwamba atakuwa karibu mno na mimi siku ya Kiyama. Hakusema mwenye pesa, hakusema mwenye rangi nzuri, hakusema mwenye mali, hakusema mwenye elimu, bali amesema ahsanukum akhlaqa, yule mwenye tabia nzuri zaidi. Kisha katika akhlaq Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam hakuleta kwa sigha ya mufrad kwamba ahsanuhum khuluqan, ni tabia nzuri, ameleta kwa jamu, maanake tabia zile uzikusanye na zote ziwe nzuri. Ndugu zangu Waislamu, tabia imegawanyika sampuli mbili. Sampuli ya kwanza ni alkhuluqul hasan, tabia nzuri, na ya pili ni kinyume chake, alkhuluqu sayyi, tabia mbaya. Na zote hizi kila moja ina khasia yake. Alkhuluqul hasan ina faida njema na alkhuluqu sayyi ina hasara. Sasa tabia njema ni ipi? Tabia njema ni kila sifa ambayo kwamba inapendeza mbele ya mwanadamu, mbele ya Mwenyezi Mungu, unapokuwa hadhir na watu na unapokuwa ghaib na watu, na ikawa jambo lile ambalo kwamba unalifanya linaingia kiakili, mtu akikuangalia anajua huyu amefanya vizuri. Basi na masala ya sheria, kiakili mtu akikuangalia unachofanya anajua kwamba huyu amefanya jambo zuri. Ndio pale tunaambiwa al-akhlaq inaingia katika vitu viwili vile vile, katika mazungumzo na katika matendo. Kwa hiyo unaweza kuwa kuzungumza ni mzuri wa kuzungumza, una heshima ya kuzungumza, lakini utekelezaji huna akhlaq. Unaweza kuwa mashallah ni mzuri wa tabia, lakini kuzungumza hujui, huna akhlaq. Kwa hiyo sharti ziambatane, akhlaqi kimazungumzo na kimatendo. Tuangalie cheo cha akhlaq. Kuna mmoja sema al-ilmu yajdibu al-uqul wal akhlaqu tajdibu al-qulub. Ametaja vitu viwili, elimu na tabia, kisha akataja vitu viwili mwisho akasema akili na moyo. Kwa hiyo kila moja katika vitu viwili vya kwanza kina mwenda wake katika vitu viwili vya mwisho. Al-ilmu, elimu. Na tukiangalia masala ya elimu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka kipaumbele katika Uislamu. Kuna aya sema innama yakhsha Allah min ibadihi al-ulama. Lakini pamoja na sifa zote hizo, tukiangalia adabu iko fauka ya ilmu, iko juu ya elimu. Kwa sababu gani? Kipimo cha kwanza, al-ilmu yajdhibu al-uqul, elimu huvuta watu zile akili zao. Unapokuwa na ujuzi wa jambo fulani, basi watu wengi utaziteka akili zao kwa njia moja au nyingine, lakini nyoyo zao huwezi kuziteka kupitia elimu yako, lakini kupitia tabia utaziteka nyoyo za watu. Na akili haina thamani kuliko moyo, kwa sababu akili inabadilika wakati wote, lakini moyo ukishashika umeshika. Na hakuna kazi kubwa kama mwanadamu kushika moyo wa mtu. Kwa hiyo ukitaka kumshika mtu moyo wake, mfanyie vizuri. Ukitaka kumkuza mtu asikae na wewe, muoneshe tabia mbaya, usimtukane, muoneshe makuruhu. Na kama ni mtu mwenye fahamu hataweza karibia tena, kwa sababu naambiwa alhalimu takfihi inshallah. Mtu mwenye akili huwa anapambanua mambo kwa science tu bila kuongea kitu. Kwa hiyo kama nataka mtu akae karibu na wewe, mfanyie uzuri, na yote hii ingia katika tabia nzuri. Faida ya tabia nzuri ni nini? Kila kitu kina tabia, kila kitu kina faida zake. Faida ya kwanza ni mtu kupata sifa ya ukamilifu, na hii sifa si kila mtu ambaye kwamba anayo. Unaweza kuwa na kazi nzuri, unaweza kuwa na mali, unaweza kuwa na vitu ambavyo mwanadamu anavithamini, lakini ukakosa tabia, vile vitu vyote havina thamani. Na unaweza kukosa vyote hivyo, lakini ukawa na tabia, ukawa na thamani mpaka mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo faida ya kwanza tabia ni mtu kupata ukamilifu. Ukamilifu si pesa, ukamilifu sio mali, ukamilifu sio kazi nzuri, tabia ya mtu. Kisha la pili, faida ya tabia nzuri, kupata mahaba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kwa hiyo kuna sababu nyingi ambazo kwamba humfanya mtu akapata mahaba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwazo ikiwa ni kusoma Qur'an, miongoni mwazo ikiwa ni kufanya ihsan, inna Allaha yuhibbul muhsinin. Miongoni mwazo ni mtu kujisafisha, inna Allaha yuhibbul mutahhirin. Sasa miongoni mwa mtu kupata mahaba ya Mwenyezi Mungu ni kuwa na tabia nzuri. Tukiangalia kile kisa cha yule bibi zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walikuja masahaba kwa Mtume kwamba ya Rasulullah, kuna bibi fulani mashallah, tasumu nahara, mchana alhamdulillah, nashinda nafunga, wataqumu al-layl, na asimama usiku kufanya ibada mbalimbali, lakini ana aina moja, ana ulimi mchafu na tabia mbaya. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuma bashira na nadhira, lakini akatoa kauli akasema hiya finnar. Swala zake hizo anazoswali usiku, na hakuna swala bora baada ya faradhi katika sunna kama swala za usiku, kwa sababu ni siri baina yako wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unaposwali kablia au baadia, kuna watu pengine msikitini wametangulia wamekuona wameswali, lakini unaposimama usiku hakuna anayejua, labda yule unayekaa naye kama ni mke wako ama ndugu yako ama jamaa yako, lakini watu wa nje hakuna anayejua. Kwa hiyo ni siri baina yako wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya yote haya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuiangalia kwamba ana ibada nyingi sana mwanamke huyu, kwamba anafunga sana kwa tabia yake mbaya na ulimi wake mchafu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam akatoa kauli akasema, hiya finnar, yuko motoni. Sasa yule anaswali anafunga, amepata nafasi motoni kwa sababu ya tabia mbaya. Sasa swala na funga na mali vipi bora zaidi? Kwa hiyo mali yako haina thamani. Ikiwa swala imekosa thamani mbele ya akhlaki, pia mali yako haina thamani vile vile. Na sisi Waislamu yatakikana zaidi tushikamane tabia nzuri. Faida ya tatu, akhlaq inatoa chuki baina ya watu na inaingiza mahaba baina ya nyoyo za watu, na hii zoezi liko wazi. Sasa hivi mkose mtu umuone namna atakavyokunja uso, tena ingia kutoka kwa utawala mkanyage, bahati mbaya utamwona ishara yake amekunja uso, ina maana amefanya ubaya. Lakini ukamwomba msamaha, afwan, pale pale uso wake utakuwa tayib, utakuwa sawa. Kwa hiyo akhlaq nzuri inafanya watu wanapendana, na hapa ndo kuna hasara, ndugu zangu Waislamu, mapenzi yanaondoka katika wanadamu, yamewavaa wanyama, na unyama umewatoka wanadamu umewavaa wanadamu, unyama umewatoka wanyama umewavaa wanadamu. Tumekosea mahali padogo akhlaq. Na ukazungumza na mtu vizuri, wallahi maisha yake yote atatamani uwe ni mshauri wake. Na unapoamiliana na mtu vizuri siku yoyote, wallahi utatamani katika maisha yako Mwenyezi Mungu akusaidie, usiwahi kumkubuli hata siku moja, kwa sababu unakumbuka ile fadhila ya wema wake siku moja alifanyia. Leo tukiangalia katika mitaa hakuna heshima, watu wazima wamekuwa kama watoto, sio kiakili, bali wanadharauliwa. Yule mtoto amekuwa ni mtu mzima, mtu mzima amekuwa hana kauli mbele ya mtoto kwa sababu heshima hakuna. Tena katika nyanja zote, si katika jamii peke yake, katika maskuli, kila upande. Ukiangalia maskini anadharauliwa na tajiri, na ukiangalia katika maisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoumba viumbe, aliviumba tofauti tofauti. Kuna watu warefu, kuna wafupi, kuna watu weupe, kuna weusi, kuna maskini, kuna tajiri, kuna watu ambao wamekamilika kimaumbile, kuna watu ambao wanapungufu maumbile. Sasa hawa wote wako tofauti, kwa zile tofauti zao pia nyewe zinatofautiana, lakini kuna kitu kimoja kinaweza kuwaweka pamoja, nacho si kingine isipokuwa ni tabia.
Wewe na urefu wako ukamheshimu yule mfupi, na yeye atakuheshimu, utakuwa sawa sawa. Wewe tajiri ukamfanyia heshima maskini, na yeye atakulipiza heshima, utakuwa sawa sawa. Kwa hiyo vitu vyote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameviumba tofauti, ila kitu kimoja kinatuweka pamoja, tunakuwa sawa sawa, hakuna aliye juu wala aliye chini. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, turudi nyuma, tujaribu kumwiga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa sababu Mtume Muhammad alaihi salatu wasallam ameletwa katika ulimwengu kuja kuukamilisha ulimwengu. Na katika mazungumzo kuna sigha kalam, sampuli ya maneno mtu akizungumza bila kutaka tawili, umeshaelewa kitu gani anamaanisha. Nikisema kwamba amekuja kukamilisha ulimwengu, ina maana ikiwa kitu si kamili kimekuja kukamilishwa, kilikuwa kina mapungufu. Mahalu shahidi hadithi ya Mtume aliposema innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq. Ina maana kabla Mtume hajakuja ilikuwa kuna mapungufu wa tabia. Kwa hiyo kila ambacho kwamba kimekuja kukamilishwa lazima kilikuwa na mapungufu. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameshakamilisha. Kitu gani kinatufanya sisi tupunguze kile ambacho Mtume Muhammad amekamilisha? Au kuna faida gani ukamfanyia mwenzako heshima mbaya? Na heshima, kwa hiyo kwamba heshima si utumwa, ni fakhari. Kwa sababu Mtume asema man tawadhaa lillahi rafa'ahu Allah. Kwa hiyo unapofanya heshima mwenzako hakuna kitu kupungukiwa shekhe, bali mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utazidi daraja na cheo. Tuko wapi ndugu zangu Waislamu na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Mtume Muhammad alaihi salatu wasallam ametuachia sunna, na wakuzishika hizi sunna ni sisi Waislamu. Sasa swali liko hapa, ikiwa mimi na wewe Waislamu tutaziacha hizi sunna, atakayezishika ni nani? Ndugu zangu Waislamu, tabia ni kitu muhimu sana katika Uislamu. Soma utakaposoma, kuwa shekhe utakayekuwa shekhe, kuwa profesa utakayekuwa, lakini kama una tabia shekhe, huna thamani mbele za watu, na mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huna thamani. Ndio Sayyiduna Ali karamallahu wajhahu wasema, hakika ya fukara zaidi ya mafukara sio yule ambaye kwamba amekosa pesa ama chakula. Fukara zaidi ya mafukara ni yule aliyokosa adabu na ana chakula na pesa. Huyo ni fukara wa adabu. Kwa hiyo ikiwa umefukarika katika dunia, basi akhira shekhe hakuna faida utaipata, kwa sababu al-akhlaqu, tabia ni miongoni mwa mambo makubwa ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atajalia siku ya Kiyama watu watakwenda kutofautiana, na ni ibada kubwa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amechukua dhamana ya kumlipa yule mwenye tabia. Tuangalie faida nyingine ya mtu mwenye tabia nzuri. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema kwamba yule mwenye kufanya uzuri na mwenye kuwa na adabu na mwenye kuwa na tawadhu mbele za wenzake, basi atapata malipo kama yule anayefunga mchana na kusimama usiku. Usio unasimama usiku na usio unafunga mchana, lakini tabia yako ni nzuri, basi wewe na yule aliyosimama usiku na alofunga mchana, ujira mko sawa sawa. Na tabia nzuri haimuumizi mtu mwili. Unapomheshimu mtu haipunguzi katika mwili wako chochote. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tujitahidi sana turudi nyuma, tumwige Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika tabia. Tukiangalia Mtume Muhammad alaihi salatu wasallam hakusilimisha watu wengi kwa sababu ya kuwaambia silimu, tabia zake tu. Kuna watu walikuwa wakisikia tabia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na hajamshuhudia kwa macho, Lakini kule aliko apiga shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, kwa sababu ya tabia tu. Kuna yule mmoja amekuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Mtume alikuwa amevaa kilemba, na kinachosifika kile kilemba ilikuwa ni kilemba kipya kipya, kilikuwa bado kigumu. Basi yule bwana akaja akakivuta kile kilemba katika shingo ya Mtume, ikamuathiri. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akimwangalia ni vizuri kutoka mashambani, masahaba wamekuja juu, mbona mkosea heshima Mtume? Akamwambia pole pole, sio kama sasa hivi mambo ya siku hizi, mkosea kidogo natafuta grupu nitakutengenezeni kitu fulani. Mtume Muhammad alikuwa hayuko hivyo, poleni, msiwe na haraka. Yule bwana akazidisha tabia mbaya tena, akamwambia hey Muhammad, akamwambia ya Rasulullah, hey Muhammad, nipe mali ya Mwenyezi Mungu, maanake hiyo ambayo kwamba unayo si yako, nipe ile mali ya Mwenyezi Mungu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakukasirika. Mfano kama wewe umesoma ni profesa, ni shekhe, ukaitwa kwa jina lako usikasirike. Mtume Muhammad ashakuza, hakukasirika. Ni katika ishara za tawadhu. Kaambia chukua wanyama. Yule bwana alipopewa pia hawatoshi, ongeza. Basi akapewa, akapewa mpaka mwisho akatosheka mwenyewe. Alipotoka pale akaenda kwao kule, akaenda akatangaza, jamani, nimetoka kwa bwana mmoja Muhammad atoa, yani atoa vitu hawaogopi fukara. Silimuni, huyu bwana si mtu wa kawaida. Mtume Muhammad hakumwambia silimu, na Mtume Muhammad yeye ndio kwamba ameathiriwa, maanake ameumizwa shingo, kisha yeye akatoa zaidi na zaidi. Yule bwana akasilimu kwa sababu ya kutoa kwake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na tukizungumzia kuhusu masuala ya tabia, si katika mazungumzo peke yake, tabia iko kila upande. Maana katika aya inakuja kwa nakira, hakuna pahali ambapo kwamba pameachwa. Kila eneo ambalo kwamba linastahili tabia, fanya tabia nzuri, tena uwe na heshima na adabu. Hakuna umma ambayo kwamba inapanda kwa tabia mbaya. Hakuna umma ambao kwamba itaendelea ikiwa ina tabia mbaya, bali tabia nzuri ndio huinua watu. Barakallahu li wa lakum fil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikri al-hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwa as-sami'ul 'alim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-'azim al-jalil li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul